Ta'ala, ikiwa inatajulisha kunako wasfu ambao ni mutaaddi, tukaainisha baina ya jina ambalo ni mutaaddi na jina ambalo ni lazim. Sasa ikiwa ndani yake kunatolewa katika sifa, katika jina la Allah kitendo ambacho kitendo hicho ni mutaaddi kinachovuka katika fa'il kwenda katika mafuul, basi jina hilo litakuwa linajulisha mambo matatu, na akaleta mifano na tukasema hivi vitu vinavyojulisha ni thubutu dhalika alismu lillahi azza wa jal. Jambo la pili ni thubutu sifa allati tadhammanaha lillahi azza wa jal. Jambo la tatu ni thubutu hukmiha wa muqtadaha, kuthibiti kwa hukumu yake na muktadha na kile kilichokusudiwa ndani ya hilo jina. Tukawa tumetoa ushahidi katika jambo la kwanza pale Allah aliposema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Na dalili ya pili tukasema ni Allah alipokuwa anazungumzia katika jambo la kusikia, wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili akasema wa in dallat ala wasfin ghairi mutaaddin, na ikiwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yatajulisha kunako wasfu ambao ni ghairu mutaaddin, bimaana ikiwa ndani ya jina kunatolewa kitendo, lakini kitendo ambacho sio mutaaddin, bimaana kitakuwa ni lazim. Tadhammanat amrain, itakuwa hiyo hilo jina au hilo jina litakuwa limeambatana ndani yake na mambo mawili. Jambo la kwanza, thubutu dhalika alismu lillahi azza wa jalla, kuthibiti kwa hilo jina kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuja kwa jina hilo litakuwa linakuja kuthibitisha kuwa hili ni jina la Allah. Mfano Alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Alhayyu inakuwa inathibitisha sifatul haya, inakuwa inathibitisha sifatul haya, sifa ya uhai. Na jambo la pili, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum itakuwa inathibitisha jina Al-Hayy, itakuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani yake itakuwa inathibitisha sifa ambayo ni sifatul haya, al-hayat, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na al-hayatul mutlaq, anasifika na al-hayatu al-mutlaq al-kamil, ambayo hauingiliwi na nafsu biwaji min alwujuh. Fa sifatu sifati thubutu sifati allati tadamanaha lillahi azza wa jalla. Kwa hiyo unakuwa unathibitisha kuwa hii sifa iliyokuwa ndani ya hii jina ni sifa anayosifika nayo Allah. Ndio hapa akasema mithalu dhalika alhayyu yatadamanu ithbatu alhayy isman lillahi azza wa jalla, inaambatana ndani yake kuthibitisha kuwa alhayyu ni jina la Allah, wa ithbatu alhayati sifatan lahu, na kuthibitisha kuwa uhai kuwa ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa haitothibiti ili jambo la tatu ambalo ni thubutu hukmiha wa muktadaha, kuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kufanya ataasi, kumwiga Allah katika ile sifa anayosifika nayo. Tuka moja, kwa sababu kule katika ile jambo la tatu tulikuwa tunapata sifa ya ataasi, kumwiga Allah katika lile jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anawasikia na kusikia mambo yenu. Kwa hiyo Watu wawe ni wenye kuamini na kuelekeza mambo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye yasma'u sirra wan najwa, anasikia siri na minong'ono ya waja. Natija ya as-sami kuwa yeye anasikia na mazungumzo ya waja na minong'ono, na anaweza kutatua shida zetu. Na sisi tuwe wasikivu katika yale maelekezo, tuwe wanyenyekevu katika yale anaelekeza Allah, tusipuuze, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tunapozungumza naye anasikia, atatatulia shida zetu. Lakini katika hili jina haipatikani hiyo ataasi. Hauwezi kuambia watu kwamba Allahu la ilaha illa huwa alhayyu. Alhayyu, Allah subhanahu wa ta'ala ni jina lake, lakini inapatikana sifa ya alhaya. Huwezi kuambia watu kwamba ikiwa Allah yupo hai na anasifika na sifa ya haya, bimaana waige katika sifa hiyo, bimaana wahuishe watu. Hakuna mwenye kuweza kuhuisha watu katika waja. Tukamoja, hakuna mwenye kuweza kuhuisha watu katika waja, kwa sababu jambo hilo analo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pale tunakuwa hatuna nukta ya ataasi, kunakuwa haipatikani alhukmu wa natija. Nadhani Sheikh alileta mfano mmoja katika nukta hiyo ili tuweze kuelewana. Kwa nadhani kutokamana na dakika zilizokuwa zimebaki, na nimeona hiyo sehemu ilikuwa ni fupi, tunaweza tukaisoma na ili tukamilishe. Tutakapokuja biidhnillahi taala tutaweza kuja kuanzia katika kaida ya nne. Kwa nadhani mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kaida yetu, na kama tutakuwa tunapitia na kufanya murajaa, maana maelezo na yote yatakuwa yamekamilika biidhnillahi taala. Kama kutakuwa kuna swali au hakuna, basi nadhani tuhitimishie hapo.